Amani ya Bwana iwe nanyi. Mungu hawabariki. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia chaneli hii, ambapo kazi yetu kubwa ni kupeana masomo yanayohusiana na tiba za asili. Na leo ninaleteni somo kuhusu jiwe hili la opari, lina kazi gani likivaliwa katika pete. Basi ungana nami na upate elimu na ujifunze zaidi, harika na wengine waweze kujifunza zaidi. Unaweza kusubscribe channel yangu, kulike, kucomment na kushare, lakini nifate kule Instagram kama Khalid Kapilima au Mchawi 88, lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba au MBUI CHAWAGI Bingwa wa Mitishamba. Lakini WhatsApp nitafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Niende moja kwa moja katika somo letu, na leo kama nilivyokuambia tunajifundisha opari. Katika jiwe Mwenyezi Mungu ameweka siri yake. Ndio maana unakuta kina diamond, wakina ruby, wakina moonstone, yellow sapphire, green tourmaline, aquamarine, yote yana kazi katika mwili wa binadamu. Lakini leo mimi nakuja kukufundisha jinsi ya kutumia jiwe hili tunaloliona hapa, jiwe la opari katika tiba, na linaleta nini. Hili ni zuri kwa waganga, lakini pia zuri hata kwa wale wachungaji, kwa sababu linaleta maono, linaleta nguvu na linaleta sifa. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa utafute jiwe hili original, upate jiwe hili original, uende kwa sonara, mwambie akuchongee pete, mwambie akuchongee pete ya silver au dhahabu au shaba. Akishakuchongea jiwe pale, ataweka jiwe hili, na baada ya kumaliza utarudi nalo nyumbani. Baada ya kurudi nayo nyumbani, kuna mafuta ambayo anatakiwa uyapate, uilaze pete hii ndani ya ile mafuta ukiwa umeweka katika chombo cha glasi. Mafuta hayo ya kwanza ni lavender oil, lakini unatakiwa upate rose, achana rosemary, yenyewe inaishia rose tu, worldwide, yani kwamba ya huwa la porini, wide, huwa la porini ambalo sisi tunaita mafuta ya rose, yanakuwa mekundu, ambayo pia unaweka katika glasi na unatafuta Ratus oil. Ratus oil, haya ni mafuta ya mjani ambao unaota katika maji, katika mabwawa lakini wenzetu wazungu huko wanayo, hata hapa Dar es Salaam Tanzania yapo, yapo yanapatikana. Basi ukishachukua hiyo unaraza mule katika chombo kile masaa 12. Masaa 12 unaraza. Baada ya kutoa hapo, utafusha fusho lolote au ubani wowote ule au hudi wowote ule au hata uvumba au hata manemane. Baada ya hapo ndiyo utachukua utavaa katika kidole ambacho wewe umepeninisha au umepima hicho kidole chako. Pete hii itakuletea maajabu gani? Linaleta maono, lina nguvu ya kujua mambo kabla hayajatokea. Mtumiaji ataonyeshwa mambo yaliyojificha katika nafsi za watu. Linavuta nguvu za utambuzi na kubashiri. Linamfunika mtumiaji kwa siri na mambo ya usiri na haiba. Lina uwezo wa kumfanya mtu kuto na lina uwezo wa kuponya, yani kwamba utapokuwa umelivaa katika mkono, basi kama wewe ni mganga au mchungaji, utapomwekea mkono mtu hivi na ukaomba kwa nia yako jinsi unavyotaka yule mtu pale, basi litamponya. Lakini kwa wale ambao wanacheza michezo ya kubahatisha, litakupa uwezo wa kubashiri michezo au kasino na mambo mbali mbali, lakini litakuwa linakuonyesha mambo mengi sana ambayo hayajatokea, lakini lenyewe litakuwa linatokea, ambayo hayajatokea lenyewe litakuwa linakuonesha. Ina maana unaweza ukavaa ukamwangalia mtu likakwambia huyu anataka kufanya kitu fulani. Ndugu zangu, Dakika ni chache, lakini chukueni hii elimu. Lakini mwenye kuhitaji pete hii, basi elewa pete hii inapatikana na utaweka hoda na gharama utatajiwa, utaipata. Namba zangu kama ni